Usikubali kupoteza wokovu katika maisha yako. Ulimwengu umeharibiwa, ulimwengu umechakaa, mauti ndio inatembea ulimwengu mzima. Wazungu wenye vipara na akili walikuwa wanajisifu, leo kila mmoja anasalimu amri. Jamani, tusidanganyane. Kipindi tulicho nacho kinahitaji mtu wewe mwenyewe binafsi utoe maisha yako kwa Yesu, uishi maisha matakatifu. Hakuna kitakachomsaidia mwanadamu bila kuishi maisha matakatifu. Leo Wakristo tumejisahau, tunaishi maisha ya ovyo ovyo. Shika ulicho nacho, Yesu anakuja upesi. Mtu yeyote asikunyang'anye hicho. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Wokovu. Usikubali upoteze wokovu wako. Yesu atakapokuja hatakuja kuchukua walokole, atakuja kuchukua watakatifu. Kama utasimama kwenye mapenzi ya Mungu, Bwana atakulinda mwaka wala hutahudhurika na chochote. Na kila chochote utagusa mikononi mwako Bwana atakibariki. Hebu tusome Malaki.
Malaki 4 mstari wa 2. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Kwenu nyinyi mnaolicha jina la Mungu, yani mnaoliamini jina la Mungu, ehe.
Jua la haki litawazukia.
Jua la haki litawazukia wakati nyinyi mnatii neno. Jua la haki litawazukia. Ehe.
Lenye kupona katika mbawa zake.
Lenye kuponya katika mbawa zake magonjwa, kila kitu kibaya Bwana atawaponya kwa jina la Yesu. Amen.
Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Nanyi mtakapopona. Leo nimeona Salome ameruka mpaka mwisho wa kuruka, nikasema jina la Bwana.